Akizungumza katika kaunti ya Kilifi, Gachagua amesema baadhi ya maswala yanayoibuliwa na viongozi hao wa upinzani si ya kweli. Gachagua vilevile amemtaka mwanasiasa kutoka taifa la Afrika Mashariki kukoma kuingilia maswala ya taifa hili. Gachagua amemtaka Malema kuacha Wakenya kusuluhisha matatizo yao pasi na kuingiliwa na viongozi kutoka mataifa ya kigeni.
Tungetaka kuomba viongozi pia. Mimi siku tuliapishwa pale na Rais Kasarani, Bishop, niliongea nikasema pahali tumekuta Kenya, tumekuta ikiwa kwa shimo, kwa store, hata panya hakuna, kwa sababu hakuna kitu ya kukula. Watu wakanikemea, hii mtu ni mjeuri, mbona anaongea kukiwa na wageni? Lakini mimi niliongea ukweli, na sio sisi tulikuwa tumeharibu hii madeni tunalipa, sio sisi tulichukua. Sasa hawa wanapiga kelele, wanataka kutuambia hii madeni tusilipe, ama wanataka kutuambia nini? And we want to ask our leaders to be consistent. Siku unga ilikuwa 230, hatukuona wakiongea, zaidi wanaongea. Lakini sisi tumefungua nchi. The president and ourselves, we want people to criticize us, to correct us where we are wrong, watukosoe, watuambie hapa na hapa, lakini tungetaka foreigners wasikuje kutuambia hiyo, tuambiwe na Wakenya kwa sababu ndio wenye hapa. Foreigners wakae kwao, waongee mambo ya kwao. Wakija hapa wakuje mambo ya utalii, tuwakaribishe kwa sababu sisi ni watu ya kukaribisha wageni.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika maeneo ya Kilifi. Kauli yake Naibu Rais Rigathi Gachagua siku moja tu baada ya Malema kuondoka humu nchini.